Fikiria, maandiko yananiambia wazi kabisa, kuna mtu alikuwa anaitwa Esta. Esta, she was given a grace by God. Kasome vizuri habari za Esta. Esta alipewa vyombo vya utakaso. Leo hii tunasema alipewa vipodozi, alipewa makeup, alipewa lip shine, akapewa na wanja ili aweze kujipamba kama wengine vile ambavyo wanaweza kujipamba. Maandiko yananiambia wazi kabisa, wengine walijipamba, lakini Esta alikataa, akasema, mimi sitatumia vyombo vya utakaso, lip shine zenu wekeni kule, makeup zenu wekeni kule. Lakini kwa sababu she got the grace of God, kwa sababu Esta alikuwa anayo neema ya Kristo Yesu, maandiko yanasema kipindi cha ulimbwende ulivyoanza, walipita wanawake wazuri waliokuwa wamejiwekea vifaa vya utakaso, waliokuwa wamepaka makeup, waliokuwa wamepaka kila aina ya wanja, waliokuwa wameweka na mawigi, walikuwa wameweka na mawigi makubwa mazuri. Inawezekana zilikuwa ni Brazilian hair, inawezekana yalikuwa ni mawigi mengine mazuri unayoyajua ya millions and millions and millions. Wadada walikuwa wanapita mbele ya mfalme, lakini maandiko yananiambia at the moment Esta anapata neema ya kufika kwenye jukwaa, oh my God, my Lord, maandiko yananiambia mfalme akasimama, naye Esta akapata neema na kibali mbele ya mfalme. Si kujipamba kwake kulikomfanya akubalike kuwa malkia, lakini it was a grace of God, ni neema ya Mungu. Neema ya Mungu inakutofautisha na watu wengine. Mnaweza mkawa mnafanya biashara watu wengi mnaofanana, but when the grace coming to you, you become so different. Unaweza ukawa unaimba kama wengine wote wanavyoimba, but when grace coming to you, you become different. Unaweza ukawa unafanya kazi ofisini, lakini kitakachokutofautisha na wafanyakazi wengine, it is a grace of God. Unaweza ukawa unakaa kwenye mtaa mmoja, mnaweza mkawa mmezaliwa kwenye familia moja, mnaweza mkawa mmezaliwa kwenye ukoo mmoja, but what's make you different, it is a grace of God that can make you different. Na mimi ninakuombea katika jina la Yesu Kristo, acha neema ya kukufanya kuwa tofauti ikaonekane kwenye biashara yako, ikaonekane kwenye kazi ya kwako, ikaonekane kwenye huduma ya kwako, ikaonekane kwa watoto wa kwako, ikaonekane kwa mume wa kwako. The grace to make you different, let it happen onto your life in Jesus name of Nazareth. Mungu akubariki sana, nimekuombea.